Haleluya, watu wa Mungu. Title inasema hivi: serikali zilizoruhusu ulesbian ama ugei kuingia kwenye jamii zetu wanaweza wakawa na huzuni ya mtu kuirisi jehanamu. Title inasema serikali zilizoruhusu ugei kuingia kwenye miji, hivi wanaweza wakawa na huzuni mtu akiingia jehanamu. Hii ni title ambayo najua nitakwenda kugusia mambo magumu sana ambayo yalisababisha wengi waondoke duniani, na ninajua lakini katika kuzungumza haya nina mtu mmoja ambaye Mungu anamkusudia kwa ajili ya video hii, na mtu huyu ni wewe. Kwa hiyo title ina kichwa kinachosema hivi: serikali ambao hawakuweza ama ambao waliruhusu ugei uingie wanaweza kuwa na huzuni ya binadamu kuingia jehanamu. Mimi nataka nikwambie, aliye na uchungu wa binadamu kabisa kwa dhati sio mama yako, sio baba yako, ni Mungu mwenyewe. Narudia, aliye na uchungu wa mtu kabisa kabisa, uchungu wa dhati wa mtu ni Mungu mwenyewe. Mzazi anaweza akawa na uchungu na wewe, lakini kwa asilimia nyingi kutokana na malezi inakuja kuonesha kweli uchungu wake ni wa kukufanya kwamba uishi vizuri duniani, lakini kwa maisha yale hana sehemu yoyote. Sasa nisome Methali, nisome Biblia katika kitabu cha Methali sura yake ya 29 mstari wa pili. Anasema ya kwamba wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu ugua. Biblia inasema wenye haki akiwa na amri watu hufurahi, bali mtu mwovu atawalapo watu huingia katika tabu, watu huingia katika mateso. Dola ya dunia leo ni Marekani. Kama dola ya dunia leo ni Marekani, tuangalie foundation ya Marekani ikoje. Ni kweli Marekani wanasema kwamba ni country ambao Ukristo umo mwingi, lakini sintotaka nizungumzie sana kwa habari ya dini, ila wanamcha Mungu na ni Mungu wa ukweli. Ukristo na Uislamu wanamcha Mungu na ni Mungu wa ukweli, lakini kwa wanavyokubali kubali na kuendesha endesha mambo, unahisi kwamba wanamcha Mungu kweli ama ni mambo yao wanayoyajua wao? Mimi nataka nikwambie, hii tunayoita dola leo, shetani ndiye anayeiongoza hii. Nakumbuka mwaka mmoja kama miezi 7 imepita, niliwahi kuzungumza. Unaweza ukapewa nafasi na Mungu, lakini ukakosa kuvitii vigezo ama sharti alizokupa Mungu, na hiyo itakufanya kugeuka mara moja, kuyafanya mambo ya Mungu yawe mambo ya shetani. Sasa Marekani ambao leo ni dola ya dunia, ni watu ambao unaangalia asili ya maisha yao, wanavyoishi hapa, sheria zao, namna wanavyoishi, wanaishi ni nusu watu na nusu nyama. Sijasema ni wote, baadhi na baadhi ya sheria. Na katika yote tujue kwamba sheria ipo kwa ajili tu ya kuweza kuweka mambo yaende sawa. Na serikali ni watumishi wa Mungu katika mema.
Kuna swala moja la kuwaweka watu kuwa wa homeless. Hapo ndo utajua Marekani sio watu, ni nyama kama nyama wengine. Swala la kumweka mwanadamu nje, hawakosi mahali pa kuwahifadhi, hawakosi vitu vya kuwasaidia japokuwa ni wakosaji. Inakosa gani kuwaweka gerezani kuliko kuwaweka nje? Unakuja kuangalia ni watu ambao kwa kiasili kabisa hawana na huzuni na mtu, wanajali maisha yao, yani ni wabinafsi. Sasa mtu kama huyo hawezi akawa na huzuni wa wewe kwenda kurisi jehanamu. Sasa hapa nina mambo kadha wa kadha nitakayo kuonesha. Nia yangu ya kuongea haya, nataka niwasaidie ndugu zangu wote wanaoishi kwenye miji ya watu. Ninajua ya kwamba tuko hapa na wengi hawatarajii kurudi manyumbani, wengine wameshafia huku. Kwa hiyo kuna mambo kadha wa kadha yanavyoendelea. Nimeshakwambia Marekani haana na huzuni na binadamu. Mtu ambaye anaamua, kama mtu amefariki kwa ajali, yeye anaamua kuchukua mwili wa binadamu, kutoa viungo baadhi na kuviuza ama kuvitumia kwa mwanadamu mwingine, huyo sio mwanadamu. Asili ya Muafrika tunaheshimu maiti zaidi ya kingine chochote. Ukibisha nenda kwenye mazishi, utakuta watu wote wamekaa kwenye nidhamu, kwenye mstari, lakini wao maiti ndo kitu ambacho wanaona kwamba ndo kitu cha kufanyia kwa biashara. Haya si kwamba wanayatenda hatuyajui, tunayajua, lakini nafasi ya kuongea tuipate wapi? Lakini mimi kwa vyovyote vile najua ni biashara yao, na hawa watu ukiwaingilia kwenye ulaji wao, kifo chako ni kesho. Ila mimi nazungumza tufe, lakini tumezungumzia haki. Mwanadamu afai kuchunwa wakati amefariki. Ndio maana wanakuwa wameweka ulinzi sana kwenye maiti, usiguse hivi, usiguse hivi. Muovu atawalapo watu wataugua. Hivi mniambie, serikali ama rais ajui hivyo vitu vinavyoendelea? Na kwa nini aseme kwamba heshima ya mtu, heshima ya mtu, heshima ya mtu lazima iwepo? Bwana asifiwe sana. Kadri mwanadamu alivyoongeza akili kuwa nyingi, ndivyo alivyoendelea kuyatenda yaliyo machukizo mbele za Mungu. Ndio maana hapa Marekani ndugu yetu mmoja akifa kwa ajali, wenyewe wanaona kwamba ndo wamepatia sasa. Muovu atawalapo watu huhangaika. Sasa pointi yangu nakuja kuzungumzia kwa habari ya ulesbian, ugei. Serikali hiyo hiyo moja imekanusha na kukamilisha hiyo. Najua kama vilianzia England, wazungu wao, lakini havijaanza leo. Tangu Sodoma na Gomora vilikuwepo. Tangu Sodoma na Gomora, na ndo sababu pekee ambayo ilimfanya Mungu awaangamize wale jamaa. Sasa mambo yale yale yaliyotendeka kule ndio mambo ambayo pia yanaruhusiwa leo. Ndio maana mkiambiwa Marekani ni moja kati ya miji ambayo Mungu akiamua kuunguza ataikatilia mbali kabisa. Na hata leo kama bado inajaribu kupelekwa pelekwa tu kwa namna fulani, ni kwa sababu kuna watu wanajaribu kusimama na Mungu. Unajua, kwa ajili tu ya mtu mmoja Mungu ana uwezo wa kusimamisha. Ndio maana Mungu akawa anamwambia Ibrahim kwamba wakiwepo 50 wenye haki sitaangamiza. Walifika hata mmoja hakuonekana. Sasa niambie kwenye maisha haya hapa Marekani, maisha haya, unajua Marekani ni watu ambao wanampromoti shetani kwa maisha yao, yani kwa kila kitu chao wanachokifanya wao, shetani tu. Sasa ugei ambao wenyewe wamekanusha na kusema ndoa ziwepo za mwanaume kwa mwanaume na mwanamke kwa mwanamke, na kusema mtu anaweza akajichagulia awe nani. Mimi najua hata mashuleni wanafundisha hivyo, wanauliza watoto unataka kuwa nani? Kwa hiyo ukitaka kuwa gay, wameanza kupana elimu za ugei. Mimi najua yote hapo yanaendelea. Ndio maana wazazi ambao mna watoto wanaosoma Marekani, tafadhalini wasogeleni watoto. Kama wazazi, iweni warafiki wa watoto wenu ili mjue nini wanacho, mjue ni mbegu gani wanaofundishwa shuleni. Msije mkajutia kwa ajili ya hizi shule za hapa. Ndio maana watoto wanapoenda shuleni, kuliko waje na nidhamu, wanakuja na upungufu wa nidhamu ama utovu wa nidhamu.
Mambo ya Nyakati, Mambo ya Walawi sura yake ya 18 mstari wa 22. 28:12 anasema, Mambo ya Walawi 18 mstari wa 22 hadi 23. Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake. Wala mwanamke asilale, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni machukizo. Mambo ya Walawi huyo huyo nisome 20:13. Anasema tena, mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili hufanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Bwana asifiwe sana. Hapa wamezungumzia mambo mawili ya ndoa ya mwanaume na mwanaume na mwanadamu na mnyama, mwanadamu wa kike ama wa kiume na mnyama. Maisha tunayoyaona Marekani leo sio muujiza kuona mwanadamu analala na mnyama, sio muujiza kuona mwanadamu anambeba mnyama. Na hii ndio maana utakuta Marekani ameamua asiwe na watoto, awe tu na mbwa nyumbani. Huyo mbwa anafanya naye shughuli gani? Mimi nikwambie tu wazi, Marekani anazini ama anafanya tendo la ndoa na mbwa. Sasa haya yote maisha yameingia, na hata hapo serikali wanaruhusu na wameamua kutia hadi Medicaid za mbwa. Sasa haya yote ni kiashirio ya kwamba wanasapoti hayo mambo na wanatia vyovyote mbwa aishi na mtu. Serikali za kwetu, ukionekana hivyo nafikiri unapigwa hadi fimbo. Ukionekana mwanaume unalala na mwanaume mwenzako unapigwa fimbo. Hiyo ndio serikali ya kwetu. Lakini hapa wanatia wazi, hii ni Sodoma na Gomora nyingine. Sasa siji hapa kwa ajili yao, maana hata Ibrahimu aliingia Sodoma na Gomora sio kwa ajili ya watu wale, bali ni kwa ajili ya ndugu yake Lutu. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya ndugu yangu Muafrika, kwa ajili ya ndugu yangu Mkristo, kwa ajili ya ndugu yangu uliye na nia ya kwenda mbinguni. Tuko hapa ni kwa nia moja tu, tujaribu kuwashauri, wasipotukubali tuondoke. Kuondoka sio kwamba tuondoke Marekani, tuondokane na matendo yao wanayoyafanya. Unajua kitu kimoja ambacho kinanipa wasiwasi na kusema ya kwamba miaka ya mbeleni, kama miaka mingapi mbeleni hapo, Waafrika wenzetu tutawakuta nao wameanza kuingia kulala na mbwa, wa lesbiani na matendo ya kichafu kadha wa kadha. Kama tumeanza kuiga uvaaji wao, sio mbali tukaiga na kulala na wanyama, na kesho kutwa tukaiga kuoana wanaume kwa mwanaume na mwanamke kwa mwanamke. Ninachokuja kukuambia ni wewe ndugu yangu, hakuna sababu yoyote, maana Biblia ndo msingi, inasema mwanamke ataacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mumewe, nao hao watakuwa mwili mmoja. Sio ataambatana na mwanamke, mwanamke ambatane na mwanamke. Kwa hiyo Wamarekani wanachokifanya wao ni machukizo mbele za Mungu. Mtu muovu atawalapo, shida ni utawala. Maana unajua kama wanaweka sheria kwamba usiendeshi gari na unalewa, kwa nini wasiweki na sheria itakayosema kwamba usilale na mnyama ama usioe mtu mwingine wa jinsia tofauti? Nakumbuka mwaka 2018 walikuwa wameleta ajenda hiyo hiyo wazungu ya kusema kwenye kanisa la Free Methodist wajaribu kuweka ndoa ya mwanaume na mwanaume na ndoa ya mwanamke na mwanamke. Kikao hicho kilifanyika, lakini ashukuriwe Mungu asiyetutoa kuwa mawindo akikupata nafasi kabisa. Ninachotaka kuongea ni kwamba maisha yetu yanatokana na Mungu na serikali. Lazima tutii kila kitu, lakini sio kutii yale ambayo yanaenda machukizo mbele za Mungu. Aliye na huzuni ya kweli ya mwanadamu Ni Mungu mwenyewe, maana yeye ndio anahuzunika mtu akiingia jehanamu. Nikusomee Ezekieli 33 mstari wa 10. Na wewe mwanadamu, sema na nyumba ya Israeli, nanyi mnasema hivi, makosa yetu na dhambi zetu ni juu yetu, nasi tumedhoofika katika dhambi hizo, basi tungewezaje kuwa hai? Waambie, kama mimi niishivyo, asema Mungu, asema Bwana Mungu, sikufurahi kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya. Gairini akaishi. Gairini, gairini, mkaziache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa enyi nyumba ya Israeli? Nachotaka kwambia, Mungu afurahi mtu ukifa uko na njia mbaya. Mungu angefurahi kila mtu afe ameshika imani, ameshika maagizo yake. Tusifuate kila wanachokitenda wa Marekani, maana ajenda yao kubwa ni kuharibu watu. Wana ajenda kubwa ya kuharibu watu, maana asili ya mzungu hana hutu. Mtu anatembea kama mnyama, yani anayoyatenda mengi. Kinachotofautiana tu na mzungu na mnyama ni kuishi tu, yeye anafikiria, ila mnyama waga afikirii. Ila wao akili yao kuwa nyingi imewafanya kwenda kinyume na Mungu. Sasa we Mwafrika uliopo hapa leo umeiga kuvaa vibaya, umeiga maneno mabaya, unatarajia uige nini baada ya hapo? Msingi ni Yesu mwenyewe. Rudi kwenye msingi mkuu, ishi maisha ambayo yatakayokusaidia. Najua pande zote kuna vishawishi ambavyo vitakufanya labda ushawishike, lakini nataka nikwambie ni Mungu tu ambaye anafaa kutukuzwa katika mwili wako. Hivyo ukitaka kuoa, hoa sawasawa na jinsi sheria ya Biblia ilivyozungumza, wala usifuate kanuni na mbinu wanazofanya wa Marekani, watu ambao wameamua kugeuza mwanamke kuwa mwanaume na mwanaume kuwa mwanamke. Basi ni watu ambao unakuja kuangalia haswa ni watu ambao wanatenda yaliyo machukizo ya Mungu, lakini ndio ambao tunaita watalii ama wasomi. Kwa hiyo wewe angalia maisha yako. Maisha yako yanatokana na Mungu. Unafaa uishi sawasawa na kusudi la Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.
Ulilanga lokuluka elingangi elingangi simakathe umdala wezinsuku, oh dala wezinsuku, you uyasonwabisa Jehova, thuthuseliwe. Ah, ulungile Baba, ulungile wena, ulungile, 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 ulungile Jesu, ulungile, ulungile, ulungile Baba, ulungile, ulungile. Wena unguJehova Adonai.